من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikhwani fillah, amma ba'da, shukru lillahi ta'ala wa fi ziyadati bi rahmati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa nirudi kwenu nyinyi ndugu zangu wanadamu kwa ujumla ambao sasa hivi mnatazama kipindi hichi kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ni dhahiri kwamba shukurani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ndiye aliyetuchunga chunga sisi katika wakati kama huu, kuanzia yale ambayo tulitumia katika masaa yote mpaka muda huu tuliofikia, kuanzia vyakula, lakini akili, neema ya akili tunaitumia, kadhalika pumzi kwa ujumla ambazo tunatumia bila kulipa ushuru. Haikuwa rahisi, bali ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tunapaswa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ikiwa ni katika mwendelezo wa mada zetu, mada mbalimbali ambazo huwa tunaziandaa mahsusi kwa malengo na dhamira ya wewe ambaye sasa hivi unatazama kipindi hiki kuweza kukujuza ima kukujulisha yale ambayo pengine ulikuwa huyajui katika mfumo mzima wa maisha yako na maisha ya wanadamu wengine. Lakini hayo ambayo ulikuwa huyajui pengine yalikuwa yanayo athari, yalikuwa yanayo mashakili mbalimbali ambayo yangeweza kukudhuru wewe ama kumdhuru mwingine. Huu ni wakati mahususi ambao tunakuletea mada hizi, mada ambazo ni za kukufafanulia na kuweza kukufungua akili yako kuweza kujua mambo mbalimbali ambayo yamefunikwa, kwa maana tunaweza kutumia Kiswahili nyuma ya pazia, kwa maana mashakili ya kichawi na mashakili ya majini wabaya, kwa maana ya mashaitani hawa wa kichawi, wachawi wanadamu, lakini pia mashakili ya mashaitani hawa wa kijini, majini wabaya, ambao leo hii wamekuwa maadui wakubwa kwetu, wamekuwa wakitusababishia madhila mbalimbali, wamekuwa wakitufanyia mambo mbalimbali ambayo yanayo athari na madhara, lakini wengi wao ndugu zangu wanadamu kwa ujumla huwa hawajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kila maradhi, kila ugonjwa, kila tatizo, kila shida inayo tiba yake, inayo dawa yake. Muhimu ni huo ugonjwa ima hilo tatizo kupatiwa dawa husika. Na siku zote dawa ya kwanza husika ni kuweza kulifahamu tatizo. Ukishalijua tatizo, hiyo ni njia ya kwanza ya kuweza kupata tiba. Kwa maana tatizo ulifahamu wewe ambaye tunakufikishia mada hizi ambazo tunazifikisha, ili uwe makini uzisikilize na upate kujua kwamba una tatizo lolote ni gani na tiba yake ni ipi, biidhnillahi alkarim. Na hapo ndiyo itakuwa ni mwenye kupata nusra kwa uwezo na utukufu na huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi waendeshaji vipindi hivi si wengine bali ni Sheikh Luqman na Sheikh Abdullah, ambao tukiwa tunatoka katika ardhi za Zanzibar, katika visiwa vya Zanzibar, kwa maana kisiwani Pemba ndiyo asili yetu huko tulikotokea. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa tumeweza kuwasaidia watu mbalimbali katika mikoa mbalimbali ikiwemo mikoa ya Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, lakini pia maeneo ya Shinyanga, Kahama. Lakini pia kwa sasa hivi tukaamua ule muda wa kuzunguka sana katika mikoa mbalimbali kidogo ni mtihani, tunakuwa tunachoka sana na safari za hapa na pale, tukaamua kutulia rasmi ndani ya jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya Kigamboni hapa Feri, ambapo ndiyo tumeweka makao makuu ya kituo chetu cha Shifaatul Qur'an. Ni Kituo chetu kinaitwa Shifaatul Qurani, kwa maana ya ponyo kutoka ndani ya Qurani. Hapa ndio tulipoweka makao makuu yetu ili kuweza kuwafikia Watanzania wote kwa ujumla. Kwa maana aliyekuwa Mwanza, badala ya kututumia sisi tiketi za kumfuata yeye, anatakiwa yeye atoke Mwanza atufuate sisi kituoni kwetu hapa Kigamboni. Lakini aliyekuwepo Arusha, badala ya kututumia yeye tiketi tumfuate Arusha, moja kwa moja yeye ndio atatakiwa sasa atoke Arusha atufuate sisi Kigamboni hapa. Lakini kwa yule ambaye yupo Kilimanjaro, Songea na mkoa mwingine aweze kutufata, na yule aliyekuwa ndani ya hii Dar es Salaam, aliyekuwa ndani ya Zanzibar kwa maana ya nyumbani visiwani Pemba na Zanzibar kwa ujumla, aweze kutoka yeye atufuate sisi hapa Kigamboni Feri. Na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo yake kama atakuja kwetu sisi akiwa na imani na nia ya kwamba atafanikiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi haina shaka biidhnillah matatizo yake yataweza kuondoka kwa huruma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi hatupo kwa lengo jingine ila lengo letu kubwa ni kusaidia wanadamu wenye matatizo mbalimbali, ni kusaidia wanadamu ima wenye mashakili ya kimaradhi au wenye mashakili ya kimaisha, ima wenye mashakili katika masala mazima ya ndoa zao na mengineyo mfano wa hayo. Muhimu ni kwamba kujua kwamba unayo matatizo na unahitaji msaada, wapi uelekee. Basi inshallah moja kwa moja sikiliza kipindi hichi vizuri. Kama ukiona umeguswa, suluhisho biidhnillahi alkarim lipo na utaweza kusaidika na utaweza kunufaika biidhnillahi alkarim. Siku ya leo tunakuandalia mada maalum ambayo mada hii ni uchawi ama sihrul fashal. Bimaana huu ni uchawi wa kushindwa, ima uchawi wa kukata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa katika maisha yao, kuna watu wanafanya mambo yao wanashindwa, hayafikii malengo. Hii yote jua kwamba viko visababishi. Insha Allah, mimi siye mwanzaji wa mada, ni katika kufungua kipindi. Haya atayafikisha Sheikh Abdullah. Badala ya hapo nitakuja kuweka sawa na mimi pale ambapo kutakuwa kumepungua, kwa yule ambaye pengine kuna mengine atakuwa hajayajua ima hajayasikia, moja kwa moja tuweze kwenda sambamba, na baada ya hapo uweze kujua vipi utaweza kujisaidia biidhnillahi alkarim. Siku ya leo ni kwamba tumekuandalia mada maalum, mada ambayo hii ni sihrul fashal, bimaana huu ni uchawi wa kushindwa, ima uchawi wa kukata tamaa. Kuna watu ambao mambo yao yamekuwa hayaendi kwa maana ya kukatikiwa na tamaa, bibana wanaona kwamba hawawezi wakafanya jambo likawa. Lakini kuna ambao wanafanya mambo lakini hayawi, wanashindwa njiani. Ndugu yangu, fahamu kwamba si kila anayekwama njiani ikawa ndiyo amekwama tu, la. Uchawi una nafasi kubwa ya kufanya mambo yako yasiende, lakini uchawi una nafasi kubwa ya kufanya ukate tamaa. Haya ni mambo yanafanyika bila ya mtu kujua, bila ya mtu kufahamu. Lakini pia tutaendesha dua kubwa mwisho wa kipindi, na insha Allah biidhnillahi alkarim utaweza kunufaika, utaweza kusaidika moja kwa moja. Nusra ya Allah itakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo moja kwa moja Sheikh Abdullah falyatafadhal mashkura insha Allah.
A'udhu billahi, bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam wa man walah wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, insha Allah kama alivyotangulia Sheikh Luqman kuleta utangulizi, kwa hiyo bora moja kwa moja tuingie katika mada ambayo tuliyoiweka sawa katika hali ya utangulizi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tayib, sihru alfashal walyasi walfaqr, bimaana ni uchawi ambao ni wa kushindwa. Maana yake ni mtu anayepigwa uchawi wa kushindwa ama uchawi wa kukatishwa tamaa, lakini pia kupelekea hali ya mtu kupata ufakiri. Waarabu wanasema shakhsu qanata minhu, maanake ni mtu ambaye aliyekatiwa tamaa.
Naam.
Ukifanyiwa uchawi huu maanake umekatiwa tamaa. Au shakhsun dhaifun, maanake mtu ambaye yuko katika hali ya udhaifu sana.
Naam, naam.
Naam, yakunu al-insan al-mashhur, anakuwa huyu mwanadamu ambaye amefanyiwa huu uchawi fi fashali mutawasil ay mustamirra, maanake mtu huyo anakuwa ni mwenye kushindwa ambaye ni wa kuendelea. Mustamira manake ni mtu ambaye anaunganisha unganisha, manake ni wa kuendelea uchawi huu ambao amefanyiwa katika hali ya kushindwa. Tayib. Fa in kana taliban, atakapokuwa mtu huyu kafanyiwa uchawi huu wa kushinda, akawa yeye ni mwanafunzi, manake taliban ni mwanafunzi, yakunu kathiru rusub, anakuwa ni mtu ambaye ni mwingi wa kufelifeli, manake katika masomo yake ni mtu wa kufeli tu. Walaysa lahu alqudratu ala at-tarkiz walhifdhi kaman, na mtu huyu anakuwa ni mtu ambaye yeye hana uwezo wa kutulia katika yale masomo yake, lakini pia hawezi kupata ile hifdhi ambayo anaitegemea katika kule kusoma kwake.
Yani uhifadhi.
Naam, hifadhi yake manake inakuwa kidogo haiwezi kufikia malengo. Inawezekana ikawa mwanzo alhamdulillah alikuwa mzuri sana, lakini baadaye ya kushafanyiwa huu uchawi wa kukatisha tamaa ama wa kushinda, basi moja kwa moja hapo unakuja kumkutia mtu ameshashuka katika kile kiwango alichokuwa nacho. Tayib.
Subhanallah,
Fala yudhakiru wala yuwasilu dirasa, mtu huyu kama ndo ni mwanafunzi basi hatoweza kukaa na kupitia masomo yake, lakini pia hatoweza kuunganisha dirasa, manake kupitia yale masomo yake katika hali ya kuendelea, manake yale masomo hatoweza kuyaendeleza. Wa in kana muwaddafan, atakapokuwa ni mwajiriwa, fatajidhu la ya'mal wala yastaqiru, utamkuta mtu huyu manake la ya'mal, fatajidhu la ya'mal wala yastaqiru fi alwadhifa, utamkuta mtu huyu kwamba hafanyi kazi ile ambayo yuko nayo wala hawezi akatulia katika ule wadhifa ambao aliyopewa, illa alwaqti alyasir, isipokuwa wakati mfupi sana ama wakati mdogo sana ndio unamkuta mtu huyu anakaa katika ile kazi ambayo ameajiriwa. Naam. Thumma yabhathu an ghairiha, kisha hapo anatafuta kazi nyingine. Maana yake inawezekana akafanya kazi hii muda mfupi, lakini baadaye ile kazi ikamshinda akaiacha, na anaweza akaondoka bila ya sababu. Muda mwingine inawezekana pale katika ile kazi anayoifanya anapendwa pale na mabosi waliopo, au ile kazi manake anakubalika kwamba ni mtu ambaye alhamdulillah anaiweza kazi ile, lakini kutokana na uchawi huu wa kukatisha tamaa, mtu huyu atakaa pale moja kwa moja, na kishakaa baada ya muda mfupi unamkuta anaondoka, anaiacha mwenyewe ile kazi.
subhanallah.
Tayib. Watajidhu fashilan, lakini mtu huyu utamkuta katika hali ya kushindwa, maanake alikuwa ni fashilan, ni mtu wa kushindwa fi a'malihi, ni mtu wa kushindwa katika kazi zake, lakini wafashilan fi ziwajihi, na mtu huyu atashindwa katika hali yake ya kindoa. Manake ukipigwa kwenye kazi, manake ukipigwa katika hali ya kazi, mpaka ndoa kidogo nayo inaingia mushkila. Wafashilan fi alaqati ma'a nnas, lakini pia inakuwa hali ya kushindwa katika yale mafungamano baina ya watu, yani yeye kupata mafungamano na watu anakuwa ni mtu ambaye ameshindwa kabisa. Yaisan min almustaqbal, ni mtu ambaye amekatishwa tamaa ama amekata tamaa kwa wakati unaokuja mbele yake. Anajijua mimi hapa sasa hivi sina jambo langu tena, au mimi sasa hivi katika kazi zangu ninazozifanya ni mtihani mtupu, kwa hiyo sina chochote ninachokipata. Na ndo hapa moja kwa moja unakuja mkuta mtu huyu anakata tamaa, anakata tamaa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa kunako rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu huyu unamkuta moja kwa moja ameshakata tamaa. Naam. Yaisa min alhayat, mtu huyu anakata tamaa, lakini anakuwa hali ya kushindwa kabisa katika maisha yake. Manake maisha yake anayakuta kwamba yako katika hali ya kushindwa kabisa. Mubdharan limalihi, mtu huyu anaweza akawa ni mpotevu wa mali yake. Bal almal la yastaqiru fi yadihi, lakini mali pia haiwezi ikatulia katika mkono wake. Akipata kazi leo ama akipata mali leo, baada ya siku mbili tatu unakuta kile kitu ambacho amekipata katika mkono wake kinatoka, imma kama ni mali au kama ni pesa, basi unakuta kile kitu kimeondoka moja kwa moja. Yunfiquhu, yani yanfiquhu ala ashya'in laysa fihi faida, anaweza akatoa kile alichokipata katika vile vitu ambavyo havina faida kwake yeye. Inawezekana ikawa kuna sehemu ambayo ina faida kubwa atakapotoa, lakini pale haendi kutoa, anaenda kutoa sehemu nyingine ambayo haina faida kwake yeye.
Lakini baada ya hapo, yutihi man la yastahiq, anampa mtu ambaye hastahiki ile mali ama kile kitu alichonacho, anampa mtu ambaye hastahiki kumpa. Hapa moja kwa moja unamkuta mtu huyu ni kwamba amefanyiwa uchawi huu, na uchawi huu mtu atakapofanyiwa, kama tulivyozungumza tokea mwanzo, maana yake anaanzwa hali ya kuwa ni mwanafunzi. Akikosekana mwanafunzi anakuja hali ya kuwa ni mfanyakazi. Lakini pia mpaka hali ya mtu kama yuko katika ziwaji, yuko katika hali ya ndoa, moja kwa moja anaingiwa na uchawi kama huu, na inakuwa hali yake ni mtihani mkubwa sana. Tayib, aradhuhu, dalili zake. Kuna dalili zikijitokeza moja kwa moja utakuta kwamba wewe huenda ikawa umepatwa na uchawi huu. Dalili ya kwanza, alkarahu likulli shay'in nafi'. Kwanza mtu huyu anakuwa anachukia kila kitu ambacho kinaleta manufaa kwake. Inawezekana ikawa kuna jambo ambalo akilifanya atapata manufaa makubwa, lakini unamkuta mtu huyu anachukia, anaweza akachukia moja kwa moja kitu kile, ikawa yeye hakipendi kabisa. Lakini dalili ya pili, alamun fil mafasili, mtu huyu anaweza akapata maumivu katika sehemu zake za mafasil. Tukizungumzia sehemu za mafasil ni katika mafundo haya, ima ya miguu ama mafundo ya mikono. Basi huyu mtu huyu anapata maumivu katika sehemu hizi. Lakini dalili ya tatu, alkhawfu shadidi min ghairi sababin, mtu huyu anakuwa na hofu kubwa pasi na sababu. Hofu ambayo anaipata ya woga inakuwa ni kubwa pasi na sababu. Na dalili ya nne, arabtu ani zawaj, mtu huyu anakuwa ni mtu aliyefungwa katika zawaji, maana katika ndoa alikuwa ni mtu ambaye amefungwa. Akiangalia kwenye ndoa ni kuna mitihani ambayo anaipata, ima kwenye ndoa hawezi kuingia, ama kwenye ndoa yumo, lakini yale yanayotakiwa ndani ya ndoa ni kwamba yeye hawezi kuyatimiza. Tayib. Lakini dalili ya tano, adhayiqatu shadidatun fi sadri wa darabati alqalbi, mtu huyo anakuwa anapata dhiki sana katika kifua chake, lakini pia moyo kuenda mbio ama kupiga, mapigo ya moyo yale kwa yanapiga sana. Lakini dalili ya sita, shalalun udwi min a'dha'i aljasadi, mtu kupooza kiungo kimoja miongoni mwa viungo vya mwili wake. Tukizungumza kupooza ni hali ya kuparalyze. Mtu anaweza akapata paralyze katika kiungo kimoja miongoni mwa viungo vyake, imma mkono ama mguu. Lakini dalili ya saba, shalalun kulli aljasadi, mtu kupooza mwili mzima. Maana katika mwili wake mzima unamkuta anapata hali ya kupoza. Dalili ya nane, as-sudda'i daim, mtu huyo anapata hali ya sudda, yani hali ya kuumwa na kichwa. Asubuhi anaumwa na kichwa, mchana anaumwa na kichwa, usiku anaumwa na kichwa. Unamkuta yuko katika hali kama hii ambayo anaipata. Lakini dalili ya tisa na ya mwisho, arabtu ani tijara, mtu huyo anafungwa katika biashara zake. Manake hapa inakuwa uchawi huu ukifanyika, inakuwa yani mtu kama kakusudiwa afanyiwe jambo, basi moja kwa moja anafanyiwa kiukweli, manake hajaribiwi. Kama ni kufungwa kwenye biashara anafungwa kiukweli, kama ni kufungwa katika masomo anafungwa kiukweli, kama ni kufungwa katika ndoa anafungwa kiukweli, lakini kama ni kufungwa katika hali zake za kazi, basi anafungwa kiukweli. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, inna Allaha azza wa jalla lam yanzil lahu da lam yanzil lahu da illa anzala lahu shifa.
Sallallahu
Inna Allaha azza wa jalla lam yanzil da'in illa anzala lahu shifa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya Allah mtukufu hakuteremsha ugonjwa isipokuwa ameteremsha tiba yake. Kwa hiyo haya yote yanakuwa na tiba yake. Ugonjwa wowote ambao umeteremka ama umekuja katika dunia, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameweka tiba yake, kama alivyotangulia kusema Sheikh Luqman kutokana na hali kama hii kwamba ugonjwa wowote ule basi moja kwa moja unakuwa na tiba yake, lakini tiba hii lazima uweze kulijua tatizo la ule ugonjwa ambao mtu yuko nao. Tayib, nitatoa tambihi ya kisa ambacho kisa hichi ni mashuhuri. Kisa hichi kinamhusu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam.
alayhi salatu
Nabii Ibrahim alipokuwa anataka kubashiriwa mtoto, ambaye Nabii Ibrahim alikuwa yeye kashafika katika hali ya uzee, maanake kashafikia kibaru sinni, katika suratu Al-Hijr, suratu Al-Hijr.
ya uzee
Allah subhanahu wa ta'ala anasema idakhalu alayhi faqalu salama qala inna minkum wajilun. Pale malaika walipoingia kwa Nabii Ibrahim, walipofika wakasema salama, manake wakasema assalamu alaikum, wakamtolea salamu Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akawaitikia, lakini baadaye Nabii Ibrahim akawekea chakula malaika. Malaika la yakul, malaika hawali bwana, malaika hawali, la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawali wala hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafanya yale ambayo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walipoingia moja kwa moja, basi Nabii Ibrahim aliwekea chakula. Kuwekea chakula, anawakuta hawali chakula kile. Basi inna minkum wajilun, Nabii Ibrahim akapata woga, akasema tunawaogopa. Kwa nini akasema tunaogopa? Kwa sababu kaeka chakula, lakini moja kwa moja wale malaika wao chakula kile hawakukila, kwa sababu malaika hawali chakula. Manake malaika hawali wala hawanywi wala malaika hawatamani. Baada ya hapo, qalu, malaika wakasema la taujal, usiwe na woga, manake usiwe na woga, usiogope. Inna nubashiruka bighulamin alim, hakika sisi tunakubashiria ama tunakupa habari kwamba wewe utapata kijana ambaye ni mjuzi. Kijana huyu wafasirina wanasema ni Nabii Ishaq ambaye amezaliwa na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo sisi tunakubashiria kupata kijana ambaye ni kijana mjuzi, kijana ambaye ni alim.
Yani kuzaa mtoto.
Naam, kwamba tunakubashiria mtoto ambaye atakuwa ni alim, ni mjuzi. Qala abashartumuni ala an massani alkibaru fabima tubashirun. Nabii Ibrahim akasema hivi mnanibashiria mimi hali ya kuwa mimi uzee umeshanishukia uzee, manake umeshanifika uzee, vipi mnanibashiria? Basi malaika wakasema qalu basharnaka bilhaq, sisi tunakubashiria wewe kwa haki, fala takum min alqanitin, basi wewe usiwe miongoni mwa wale wenye kukata tamaa. Usiwe miongoni mwa wale wenye kukata tamaa. Pointi yetu iko hapa katika kisa hichi. Maana yake uchawi uliofanyika moja kwa moja mtu anafanyiwa kukatishwa tamaa. Sasa Nabii Ibrahim anaambiwa usiwe miongoni mwa wale wenye kukata tamaa. Qala waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Nabii Ibrahim akasema, na ni nani huyo mwenye kukata tamaa kunako rehma za Allah? Nani mwenye kukata tamaa kunako rehma za Allah isipokuwa wale waliopotea? Aliyepotea yoyote basi anakata tamaa kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alikuwa hajapotea hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo pointi ipo hapo kwamba hutakiwi ukate tamaa kwenye rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye hujapata mtoto, labda uko kwenye ndoa muda mrefu sana, basi ujue haya mambo yamepita zamani sana. Kinachotakiwa wewe umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala.
Jala jala.
Lakini wewe ambaye umepatwa na matatizo mbalimbali, imma maradhi, imma mashakili mbalimbali yamekupata, basi wewe pia hutakiwi ukate tamaa, unatakiwa umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ndio njia ambayo utaipata ya kuondokewa na matatizo yako. Lakini wewe ambaye uko fukara au una mashakili mbalimbali ya kimaskini, basi pia na wewe unatakiwa umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiwi ukate tamaa. Kwa hiyo kutokana na hali hii ni kwamba wewe ambaye umefikwa na uchawi kama huu, ama dalili zimekufikia, ima dalili zimekutokezea katika mwili wako, ima katika hali zako unazokwenda nazo, basi moja kwa moja cha kufanya ni kuelekea kutafuta tiba. Sisi kama Shifaatul Quran, alhamdulillah, tunapatikana Kigamboni Feri, lakini ni kwamba tunasikiliza watu kwa matatizo mbalimbali, imma kuwapa shauri, imma kuwasaidia kutokana na dua mbalimbali, lakini pia na dawa mbalimbali ambazo tunawapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, watu wanapata mafanikio. Kwa hiyo insha Allah, kama wewe yamekugusa haya, basi moja kwa moja ni kujienua hapo ulipo moja kwa moja na kuelekea Shifaatul Qurani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa nilipofika niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.
Nadhani umemsikia Sheikh Abdullah. Bado mada inaendelea, kwa maana bado kipindi kinaendelea. Tupo kwa ajili yako, lakini tupo kwa ajili ya kukufungua akili yale ambayo huyajui. Kikubwa nataka niwaambie kitu kimoja.
Ulimwengu wetu wa sasa hivi, walioshika namba katika huu ulimwengu basi ni maibilisi, sheitani na watu wake, sheitani na mashetani wake, kwa maana wanafanya kila aina ya juhudi kutimiza lile lengo la kuingiza na kizazi cha Adamu motoni, kama Allah alivyosema, wal mushrikina fi nari jahannam. Hawa mashaitani ndio wanaitumia hii nafasi vilivyo kuwatia watu ima maradhi, kuwatia watu maskini, kuwatia watu matatizo mbalimbali, kuwaondosha ufahamu wa ilmu na mengineyo, ili mradi mtu apate kujiona anayo matatizo aende kwa waganga washirikina. Leo mada si ukaribu wa waganga washirikina na wachawi, lakini mada ya leo ni uchawi huu wa kushindwa, uchawi wa kukatishwa tamaa. Leo hii kuna watu ndugu yangu wamekatishwa tamaa, kwa maana mtu anazo mali lakini mali zile kila siku anajikuta zinaporomoka. Kwa nini? Mara nyingi adui sheitani, mchawi, mshirikina akitaka kukuumiza, basi yeye anachokilenga ni uchumi. Analenga uchumi wako, bimaana anakupiga kwenye masala mazima ya kiuchumi. Adui yoyote haangalii afya, anachoangalia ni uchumi wako. Akikuta kakukosa katika maradhi wewe binafsi, manake atakupiga wewe maradhi kwanza. Lengo kakusudia uchumi, sio wewe. Lengo kakusudia usiwe na mafanikio. Ndiyo malengo ya maadui, nifahamike vizuri. Malengo ya wachawi, malengo ya mashetani, malengo ya washirikina ni kumharibia mtu asiwe na mafanikio. Vipi ataweza kukufanya wewe usiwe na mafanikio? Lazima akupige uchumi. Akikupiga kwenye mali, akiona hutetereki, atakutia wewe maradhi, kwa sababu atakapokutia maradhi, moja kwa moja utatumia pesa kujitibia. Lakini akikukosa wewe kukutia maradhi, moja kwa moja anachokifanya ni kuielekea familia yako, ima mke wako, ima watoto wako, ima wazazi wako, ima ndugu zako wa karibu, ambao anajua kabisa hawa wakikutwa na maradhi lazima moja kwa moja utatoa pesa mfukoni uweze kuanza kuwatibia. Kuna mzee mmoja tulikutana naye pale mkoani Tanga, wallahi Allah alimruzuku mali, alikuwa na magari, lakini mtihani uliomkuta ndugu yetu huyo wa kimaradhi katika familia yake, mpaka akajikuta anabaki na fuso moja. Na hiyo fuso moja anakwambia ni lau ningekuwa na mbili, ningekupeni moja ili munishughulikie matatizo yangu niliyokuwa nayo, manake nishahangaika kwa waganga mbalimbali, lakini bado najikuta nazidi kufilisika. Ndugu yangu tukamwambia usihangaike, insha Allah sisi tuko pamoja, tutakufanyia dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Wallahi tukamfanyia dua huyu mtu, mambo yake yakaanza kufunguka, ile fuso yake moja, kwa sababu ilikuwa haishi kwenda magereji kila wakati gereji, lakini Mwenyezi Mungu akajalia ile hali ikaondoka, ile fuso ikawa inafanya kazi ya kubeba mananasi, kubeba mizigo mizigo kule, hatima yake mambo yake yakaanza kunyanyuka. Alhamdulillah, hivi tunazungumza ameanza kurudi kwenye ile hali yake ya uchumi wake wa mwanzo. Lakini hapa alichopigwa ni hasadi maalum, ambapo pia leo hii hasadi sio mada yake, tutakuja kuizungumzia vipi mtu anaweza akapigwa hasadi na akapatishwa maradhi yakawa yeye tena kila kitu kinaporomoka, kwa sababu uchawi uko wa aina nyingi, na uchawi kila mtu anafanyiwa kwa sababu gani? Kuna sababu nyingi za mtu kufanyiwa uchawi humu duniani. Ndugu yangu, kuna watu Allah tabaraka wa taala amewapa nyota, amewapa nuru ya mafanikio. Kwa maana mtu akifanya jambo dogo tu unakuta lile jambo linafanikiwa, linakuwa kubwa. Hata kama hawa watu watasema wanauza vitumbua au wanauza sambusa, basi moja kwa moja ile sambusa inakuwa sababu ya ile familia kuishi kwa furaha, kwa maana mali zinaingia pale kupitia sambusa au vitumbua. Lakini akitokea mtu bahati mbaya akaiangalia kwa jicho baya familia kama hii, unaanza kukuta ile ile biashara inaporomoka. Pengine walikuwa ni wapika sambusa, vyapati, vitumbua na kadhalika, wanauza sana pale, wanajaza watu kwa biashara hii, lakini akitokea hasadi akaona tayari au hawa wanapata, akikuangalia kwa jicho baya, tayari mtihani unakuta familia hii. Lakini kuna watu ambao Allah tabaraka wa taala kawapa vipaji vya ilmu. Kuanzia mtoto wa kwanza wa familia ile unakuta akienda shule anatokea wa kwanza, akiingia sekondari wa kwanza, akiingia chuo, yani yeye ni mtu wa kushika namba za juu, maksi zake zinakuwa za juu, na mtoto anayefuatia na anayefuatia, unakuta mahesabu ya familia hii yako hivyo. Bahati mbaya Atokee mtu aifanyie uchawi kama huu, ima uchawi huu wa kuwakatisha tamaa au uchawi huu wa kushindwa, moja kwa moja familia hii unakuta inaporomoka kielimu, unakuta ni mambumbumbu, unakuta hawaelewi. Kuna watu Allah tabaraka wa taala akawapa vipaji, pengine madalali, mtu Mwenyezi Mungu anamjalia anaweza akanunua kitu shilingi 50,000 akakiuza 150,000, 200,000. Akatokea mwingine akanunua kitu hicho 50,000 akakiuza mwisho 70,000. Maana yake huyu anauza 150,000, 200,000, ana kipaji maalum Allah tabaraka wa taala akampa. Lakini akitokea mtu akamwangalia kwa jicho la ubaya, akamfanyia uchawi huu wa kushindwa, uchawi huu wa kukatishwa tamaa, moja kwa moja unakuta mtu huyu anaporomoka, nyota yake ile inaondoka moja kwa moja. Kuna watu ambao makazini mwao anakubalika na mabosi wao vizuri sana, anaaminika vizuri sana, anakabidhiwa mambo makubwa makubwa, lakini ikishatokea mtu kwenda kumwangalia kwa jicho baya, moja kwa moja huyu naye unakuta pale kazini tena anaonekana kituko, anaonekana kinyago, mwisho wa siku anafukuzwa kazi hali ya kuwa hana mafanikio yote. Juzi katujia mtu hapa kituoni kwetu, yeye alikuwa anafanya kazi ambayo sitoitaja kwa sababu lengo sikutaja watu, lakini ni mtu pia ukimtizama hata uso wake unaona kabisa huyu Allah kampa nuru. Wallahi anatuambia shekhe, mimi sasa hivi kila ninalolifanya haliwi. Na chanzo nilikuwa naenda vizuri, tunaenda vizuri na bosi wangu, kitendo cha kuanza kuinua msingi wa nyumba na anaanza foundation ile ya nyumba, hapo ndiyo mtihani ukaanza. Ile nyumba imeishia hapo, kazini ikawa mitihani. Wakati nilikuwa nikiacha kazi sehemu moja, basi sehemu ya pili kesho yake inatafutwa. Lakini kama hiyo haitoshi, kaja mtu pale kituoni kwetu, aliletwa na dada yake, kafika pale anaomba kazi kila sehemu. Huyu ni driver wa magari ya mikoani, anaomba kazi kila sehemu hapati. Dada yake kamleta, akasikia kuna mashekhe wamekuja kutoka Zanzibar, hebu twende pale, huenda Allah tabaraka wa taala akafungua. Tukamfanyia dua yule mtu, tulimpangia matibabu, akaja tukamfanyia dua na tukampa dawa maalum ambayo pia leo si siku yake muafaka. Alhamdulillah, siku ya tatu anapigiwa simu na kampuni tatu ambazo aliapply vyeti kila sehemu. Kila kampuni inampigia simu, njoo kuna kazi. Ikabidi sasa achague mwenyewe ipi anaipenda, akaenda kuanza kazi. Sasa hivi tunazungumza, alhamdulillah, anakwenda nchi mbalimbali akiwa katika kazi yake. Ndugu yangu, unaweza ukajiuliza, mimi ataniroga nani? Ama mimi atanifanyia nani ubaya? Lakini wallahi adui yako humjui. Au unaweza ukasema kwa nini nifanywe ubaya? Adui hana sababu. Hili pia ulifahamu, adui hana sababu. Adui akitaka amua kukufanyia ubaya, anaweza akavutiwa tu na akachukiwa tu the way Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuumba, muonekano wako. Mathalan, kuna wadada wazuri, Allah kawaumba vizuri, wana maumbo mazuri, wana sura nzuri, wana muonekano alhamdulillah, lakini hata salamu njiani hawasalimii. Sheikh Abdullah,
Naam, tayeb.
sio ya kweli haya?
Haya yapo.
Hata salamu mtu haulizwi, na mwingine ana riski, anacho kipato kidogo, lakini hata hujambo haulizwi, kwa maana anatamani mtu wa kumuoa hatokei, na huyu mtu ana muonekano mzuri, lakini haya yanatokea, yapo. Kwa sababu gani? Mtu kama huyu pengine ule uzuri wake, kuna mwenzake njiani kamuona akapata chuki, akaenda kumfanyia uchawi kama huu wa kukatishwa tamaa, ima uchawi huu wa kushindwa, moja kwa moja huyu akawa hapati riski ya ndoa. Kuna watu ambao pengine wanaishi kwa furaha katika ndoa zao, wana mahaba na mapenzi baina ya wao na watoto zao, ama kama hawajapata watoto ni wao wenyewe. Pengine majirani tu nyumba ya pili hapo wanaona, kwa nini hao wanaishi hivi? Mbona wanaishi vizuri? Mbona wanacheka muda wote? Mbona hawagombani? Moja kwa moja anatoka mtu hasadi imempata, roho mbaya imekushamjia, anakuendea kwa mshirikina, anakutengeneza. Hapo unakuta ndio pale Sheikh Abdullah akazungumzia pia katika masala ya ndoa, akakuvurugeni mkajikuta tayari ni watu wa kugombana. Ima ukajikuta mwanaume unataka kukutana na mke wako tayari katika chakula cha usiku, unajikuta mbona mazingira hayaeleweki, mbona ile hisia ya tendo la ndoa haipo. Ndugu yangu, kuna siri nzito, kuna mambo mengi, lakini wallahi muda ndiyo tatizo. Na siku zote mwanadamu ukisema ukimbize muda huwezi kuukamata hata siku moja. Kuna mambo mengi sana ambayo yako vifuani mwetu Allah tabaraka wa taala ametujalia, lakini nikusisitize na nikusihi, kila unapoziona mada za kwetu, ukiona mashehe wawili katika televisheni yako usiondoshe, angalia. Kuna mengi ambayo mazuri tunakufikishia wewe, huenda pengine ikawa huyajui. Lakini pia tunataka tuendeshe dua kubwa hapa, na ndio maana nikasema muda hautoshi. Lakini pia wewe ambaye Unajihisi unayo matatizo mbalimbali ya kisheitani, ya kimaradhi, ima mengine ukajihisi ni ya kibiolojia lakini huyaelewi, kwa maana umekwenda hospitali lakini unaona huelewi. Kuna watu wanaambiwa wana maradhi ya figo lakini akiangalia vipimo havimuoneshi mazingira sahihi. Hizi ni katika dalili pia za mashakili ya kishirikina. Kwa hiyo ukijiona una tatizo, hata kama hapa hatujalizungumza, ima kwenye uchawi huu halijagusiwa, lakini ukijiona na mimi mbona ni miongoni mwa watu ambao wanayo maradhi, ima wanayo matatizo, ima wanazo shida, ima kuna ndugu yangu mbona kama namuona hayuko sawa. Ndugu yangu, ukijiona una dalili zozote za kimatatizo ambazo unajua zinahitaji msaada, basi moja kwa moja chukua namba zetu hizo unazoziona zinapita hapa katika skrini yako, andika hizo namba, tupigie. Insha Allah biidhnillahi alkarim utaweza kutupata na tutajua vipi tukusaidie kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa yoyote yule anejijua ameguswa katika chawi nzito ambazo ziko ndani ya mwili wake, basi insha Allah siku ya leo katika kipindi chetu hichi kuna dawa ambayo inaitwa Ad-Dawau Suluhu Sihri. Ad-Dawau Suluhu Sihri. Hii dawa ndiyo suluhisho la uchawi. Na dawa hii wallahi wabillahi watallahi na kuwa pia kama unao uchawi ndani ya mwili wako, dawa hii ukiingiza tu mwilini, ndani ya tumbo, ukiinywa tu ndani ya sekunde hiyo uliyoinywa, haimalizi dakika. Kama itapita basi ni dakika moja tu. Moja kwa moja dawa hii utaanza kutoa vilivyopo, kwa sababu hii dawa iko mfumo wa umeme. Kama unavyowasha balbu, unawasha switch, balbu inawaka, na hii dawa ndio sistimu yake ilivyo. Inapoingia tu ndani ya mwili, kama una uchawi ndani ya mwili, basi hapo hapo hii dawa inaanza kufanya kazi ya kupambana. Yaani dawa hii ni mfano kwamba umeingiza kiumbe ambaye atakwenda kupambana na uchafu uliokuwepo ndani ya tumbo lako, ima ndani ya mwili wako. Adawau suluhu sihiri, bimaana suluhisho la uchawi, ndio jina la hii dawa. Hii ni suluhisho la uchawi. Na mtu yoyote ambaye atatumia hii dawa kama ana kweli uchawi, lazima mambo mawili yatamtokea. Ima atatapika sana, ima ataendesha sana, ima yote yatakutokea, ima litakutokea moja kama ninavyokuambia. Na yakikutokea hayo, jiamini kwamba wewe unao uchawi, na sio kwamba ni baada ya nusu saa, la, wala baada ya dakika 10, la, baada ya muda huo utakaoingiza, kwa sababu unapoingiza tumboni inaanza kufanya kazi ya kuzunguka na kusachi. Ikikuta pahali kuna uchawi, moja kwa moja inaleta juu. Ndivyo ilivyo dawa hii, ipo mfano wa kama kiumbe. Hatutaki kuizungumzia sana. Insha Allah, unayo matatizo tutafute, tutaweza kukupatia dawa hii. Dawa hii dozi yake ni chupa mbili. Dozi yake ni chupa mbili tu, lakini kila chupa moja ni shilingi 25,000. Insha Allah, unao uwezo, unahitaji, ima unayo mashakili mengine nje ya hii dawa, basi tuone tutajua vipi tukusaidie kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tujiandae kuingia kwenye dua. Tunakuomba sana na tunakusisitiza sana imani katika dua, kuwa na imani iliyothabiti, basi moja kwa moja Allah Tabaraka wa Taala atakuwa ni mwenye kukujibu yale ambayo unahitaji. Unayo maradhi katika mwili wako, shika sehemu ambayo inayo tatizo. Shika sehemu kwa vidole viwili hivi, bana hiyo sehemu popote. Kama ni kichwa, bana kichwa; kama ni mguu, bana mguu. Lakini ufanye haya ukiwa na imani kwamba sio hawa watakaonijibu, sio hawa mashekhe wenye kuomba hapa ndio watakaonijibu dua. La, weka imani ya kuamini kwamba anayeomba hapa ni Mwenyezi Mungu. Sisi hatumuombi jini wala hatumuombi kiumbe yoyote, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, kwa kuwa yeye ndiye aliyetuwekea mlango wa maombi kwa kusema uduuni astajib lakum, niombeni na mimi Mola wenu nitakujibuni. Kwa hiyo moja kwa moja tunaamini kwa kuwa Allah ndiye mmiliki wa dunia na vilivyomo, kwa kuwa Allah ndiye mwenye kutumiliki sisi, kwa kuwa Allah ndiye mwenye kumiliki hii midomo tunayotumia kumuomba, basi wallahi Atatujibu kwa uwezo wake, wala hashindwi, kwa sababu yeye ndiye uwezo wenye kuweza, asiyewezwa wala asiyehitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo insha Allah, hapo ulipo anza kuweka nia na mwambie Mwenyezi Mungu una shida zako, mwambie Allah nina matatizo yangu, na kuomba ya Rabbi kwa rehema zako na uwezo wako na utukufu wako na baraka zako, ya Rabbi niwezeshe mimi mja wako kuniondoshea niliyokuwa nayo na nijalie kuyapata ndio ambayo nayahitaji kwako. Ila kwa wale wanafunzi ambao wana ufahamu mdogo, hawa wana dawa maalum ambazo tuko nazo pale kituoni kwetu, insha Allah ni muhimu wakaweza kutuona tuweze kuwasaidia. Weka nia, tuingie kwenye dua insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Astaghfirullah, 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 astaghfiru rabbi, astaghfiru rabbi, astaghfiru rabbi. Ya Rabbi tub alaina, ya Rabbi tub alaina, ya Rabbi tub alaina, ya Tawwab, ya Tawwab, ya Tawwab, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li ya Rabb. Allahumma innaka ghafur tuhibbul afwa fa'fu anni. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah min al-khataya, astaghfirullah min kulli dhanbi wa atubu ilayk min kulli ma'asi. La ilaha illa Allah ahlu biha wahdi, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, alqa biha rabbi, alqa biha rabbi. Ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako na uwezo wako na utukufu wako na baraka zako na mapenzi yako. Ya Rabbi, waja wako tunayo shida na matatizo mbalimbali. Allah, tunazo shida na matatizo mbalimbali. Ya Rabbi, tunayo makosa mengi tunayokosea waja wako. Ya Rabbi, tunayo makosa mengi tunayokukosea sisi waja wako. Allah, usiangalie wingi wa makosa yetu ikawa sababu ya kutokujibu dua zetu. Ya Rabbi, angalie uchache wa mema yetu na iwe sababu ya kujibu dua zetu. Allah, kama mema yetu hawezi kuwa sababu, angalie uchache wa mema ya wazazi wetu iwe sababu ya kujibu dua zetu. Allah, kama uchache wa mema ya wazazi wetu hawezi kuwa sababu, angalie uchache wa mema ya mashehe zetu na iwe sababu ya kujibu dua zetu. Ya Rabbi, kama hilo haliwezi kuwa sababu, Allah, angalie uchache wa mema ya masahaba zake Bwana Mtume Muhammad na iwe sababu ya kujibu dua zetu. Ya Rabbi, kama hilo pia haliwezi kuwa sababu, angalia wingi wa mema ya kipenzi chako Rasulillahi Muhammad. Ya Rabbi, kwa kuwa Mtume Muhammad ni mtume wako na ndini mja wako na sisi ni waja wako ndani ya umma wa kipenzi chako Nabii Muhammad. Ya Rabbi, Nabii Muhammad yawe sababu ya kutujibu dua zetu. Ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ndio uliyetandika mbingu bila ya nguzo, kadhalika Allah hushindi kuondosha matatizo tuliyokuwa nayo. Ya Rabbi, hakika wewe ndio uliyetandika ardhi juu ya maji, kadhalika ya Rabbi hushindi kuondosha mashakili na matatizo aliyokuwa nayo waja wako. Ewe Mwenyezi Mungu, kila ambaye anaitikia dua hii, kila ambaye ameamini kwamba dua hii anaomba Allah na Allah ni mwenye kujibu, ya Rabbi tunakuomba umjibu dua hiyo. Allah, usirudishe mikono yetu ikawa ni mitupu. Allah, rudisha mikono yetu hali ya kuwa umeijibu. Allah, tuangalie kwa jicho la huruma. Allah, tuangalie kwa jicho la rehma. Allah, tuangalie kwa jicho la afya. Allah, tuangalie kwa jicho la nuru. Allah, tuangalie kwa jicho la riziki. Ya Rabbi, kuna ambao wamekata tamaa na maradhi waliokuwa nayo kutokana na kuhangaika sana kwa waganga mbalimbali. Ya Rabbi, kuna ambao wameshashindwa katika kujitibia kutokana na uwezo wao wa pesa za matibabu. Ewe Mwenyezi Mungu, waangalie hao kwa jicho la huruma. Ya Rabbi, jalia dua hii iwe sababu ya kuondoshea matatizo yao. Allah, jalia dua hii iwe sababu ya kuwafungulia mambo yao. Allah, jalia dua hii pamoja na kwamba inasoma kwenye TV, Allah, sisi wasomaji unatusikia tukiwa tunakuomba. Allah, sisi wasomaji unatuona wakati tunakuomba, kwa kuwa ya Rabbi wewe ni mwenye kuona hata kilichokuwa chini ya ardhi. Ya Rabbi, wewe ni mwenye kusikia hata kilichokuwa chini ya ardhi.
Ya Rabbi, wewe ni mwenye kuona vile vyenye kuonekana na visivyoonekana, wewe unaviona. Allah, hakika ndio uliyeujaza ulimwengu huu wote, wanadamu na viumbe wengine, na hao wote unawaruzuku wewe, wala hakuna anayekusaidia, wala Allah hujawahi kushindwa kuwaruzuku hao. Ya Rabbi, tunakuomba kwa kuwa wewe ni uwezo, wewe ni kuweza, usiyewezwa wala usiyehitaji kuwezeshwa. Ya Rabbi, kila mmoja mfanyie yale ambayo anahitaji kwako. Allah, kwa kuwa wewe ni mwenye kujua yale ambayo hayakuwa yakawa, na haya ambayo hayakuwa lao yangekuwa vipi yangekuwa, wewe Allah ulikushajua. Ya Rabbi, ulikushajua kwamba sisi tutaka hapa na tutakuomba mpaka idadi ya yale tutakayoyazungumza umekushajua. Allah, uliyajua kabla sisi ya kukaa hapa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa ujuzi wako huo na ilmu zako hizo. Ya Rabbi, wale ambao hawana ufahamu katika vichwa vyao miongoni mwa wanafunzi, Allah wafungulie, wape ufahamu. Wale ambao ni wenye kupoteza kumbukumbu katika watu wazima, ya Rabbi warudishie kumbukumbu zao. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Rabbi, hatuna mwingine wa kumuomba ila ni wewe, hatuna mwingine wa kumtegemea ila ni wewe, hakuna mwingine wa kutujibu ila ni wewe. Ya Rabbi, utakaposema wewe usitujibu, basi hakuna mwingine wa kutujibu. Allah, utakaposema wewe utujibu, hakuna mwingine wa kuzuia. Ya Rabbi, tunakuomba Allah, sisi ni dhaifu, wewe ndiye mtukufu. Ya Rabbi, waja wako hatuna uwezo wa kuondoshea matatizo sisi, lakini Allah wewe unaweza. Ya Rabbi, sisi ni daraja la matatizo ya waja wako kupitia kwetu kuja kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, dua hii jalie ya Rabbi iwe sababu ya kuondoshea mambo yao. Ijalie dua hii wajibu ya Rabbi. Allah aliyekuwa na hali ngumu za kimaisha, kama unavyowaruzuku ndege na wanyama bila ya kufanya kazi, ya Rabbi, kadhalika ushindi kuwaruzuku wanadamu ambao umewapa akili za kutafuta. Ya Rabbi, wewe ndio unayewaruzuku wanyama na ndege bila ya kufanya kazi. Allah hushindwi ya Rabbi kuwaruzuku wanadamu uliowapa akili za kutafuta. Ya Rabbi, aliyekuwa na hali ngumu za kimaisha ufungulie maisha yake. Allah ambaye kazini kwake ana mitihani muondoshe mitihani. Ya Rabbi, mwenye mitihani katika ndoa muondoshe mitihani. Ya Rabbi, mwenye mitihani katika maisha mazima ya utafutaji wa riziki muondoshe mitihani. Allah mwenye mitihani ya maradhi mvue mitihani. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Aziz ya Ghaffar. Ya Allah ya Aziz ya Qahhar. Ya Allah ya Aziz ya Wahhab. Ya Hannan ya Mannan. Ya Dayyan ya Burhan. Ya Sultan ya Ridwan. Ya Ghufran ya Musta'an. Ya Dhal Mannan wal Bayan. Ya Rabbi kulla shay'in. Ya Rabbi al-Khaliq kulla shay'in. Ya Rabbi al-Razzaq kulla shay'in. Ya Rabbi al-Malik kulla shay'in. Ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, tunahitaji nuru yako ya Rabbi. Tunahitaji ijaba yako ya Rabbi. Tunahitaji shifa yako ya Rabbi. Amina ya Rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
آمين.
يا الله يا واحد يا أحد يا واجد يا جواد، انفعنا منك بنفعة خير.
آمين. آمين يا
يا باسط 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 أبسط علينا الخير والرزق، ووفقنا لإصابة الصواب والحق، وعز وزينا بالإخلاص والصدق، وعدنا من شر الخلق، واختم لنا بالحسنى في لطف وعافية.
آمين يا رب. آمين يا آمين. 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 آمين.
اللهم جملنا بسترك، واسترنا بعافيتك، وعافنا من مخالفتك.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والعافية واليقين والثبات على الحق والوفاة على الإسلام والمسير إلى الجنة.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك دوام العافية، إنا نسألك دوام العافية، إنا نسألك دوام العافية وتمام النعمة وتمام النعمة وتمام النعمة وحسن الخاتمة والعاقبة وحسن الخاتمة والعاقبة وحسن الخاتمة والعاقبة.
آمين.
اللهم نور قلوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم احسن عن منقلبنا، اللهم احسن منقلبنا، وأيدنا بروح، وأيدنا بروح، وأيدنا بروح منك، ووفقنا لما تحبه وترضى، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم استر عيوبنا، واكشف كروبنا، واصلح ذات بيننا، وألف في طاعتك وطاعة رسولك بين قلوبنا. اللهم جمل أحوالنا، اللهم جمل أحوالنا، اللهم جمل أحوالنا، اللهم سدد أقوالنا، اللهم سدد أقوالنا، اللهم سدد أقوالنا، وأصلح أعمالنا، وطهر قلوبنا، وحسن أخلاقنا، وطيب ووسع أرزاقنا، وطيب ووسع أرزاقنا، وطيب ووسع أرزاقنا، وطيب ووسع أرزاقنا، وافض بفضلك ديوننا، وأصل بكرمك شؤوننا، واجعل إلى رحمتك ورضاك ومجاورتك في دار كرامتك منقلبنا ومصيرنا ورجوعنا. اللهم بارك لنا في قلubina وأبياننا وأدياننا وأبداننا وجوارحنا وعلومنا وأعمالنا وأخلاقنا وأرزاقنا وأهلينا وأولادنا وقرابتنا وأصحابنا وجميع من معنا وما معنا في حفظ الله، وجميع من معنا وما معنا. اللهم اجعلنا وإياهم أجمعين في عافيتك وسلامتك وعزك وكرمك وغناك ويسرك وسترك وسعتك وخفي لطفك وجميل سترك. اللهم اجعلنا وإياهم أجمعين في حفظك وكنفك وعهدك وذمك وجوارك وعياذك وأمانك من شر كل ذي شر من خلقك ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. ومن شر كل الشيطان ومن شر كل الصبيان ومن شر كل عاشق المحبة ومن شر كل عاشق المحبة ومن شر كل عاشق المحبة ومن شر كل الطيارة ومن شر كل الطيارة ومن شر كل الطيارة ومن شر كل ربامبا ومن شر كل ربامبا ومن شر كل خادم السئر ومن شر كل خادم السير ومن شر كل خادم السير ومن شر كل جن وكتوم وكتاوي ومن شر كل جن وكتوم وكتاوي ومن شر كل أمير البيت ومن شر كل أمير البيت ومن شر كل زيتونة بنت إبليس ومن شر كل زيتونة بنت إبليس ومن شر كل الشيطان الرجيم ومن شر كل الشيطان الرجيم ومن شر كل شيطان وسلطان من إبليس وجان وطاغ وباغ وحاسد وخائن وساحر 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 وغادر وماكر وعائر. بسم الله تحصنا بالله، بسم الله، بسم الله استدرنا بالله، بسم الله، بسم الله أدخلنا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وجميع من معنا وما معنا في حفظ الله وفي كنف الله وفي أمان الله من شر البيات والذيات والمؤذين والأشرار من خلق الله ومن فجاءة الأقدار وبغتة الأمور بالسوء ومن شر كل هدم وحرق ومن شر كل هدم وحرق وغرق. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا، ياسين سقفنا، ياسين سقفنا، ياسين سقفنا، كفها يا عين صاد كفايتنا، حامي عين سين قف حمايتنا، قف القرآن المجيد وقايتنا، قف القرآن المجيد وقايتنا، قف القرآن المجيد وقايتنا. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. وستر الله مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله، بحول الله، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. حسبي الله، حسبي الله، حسبي الله، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله، لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستحفظك ونستعدوك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من مجيبات الندامة، إنك سميع الدعاء. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، كلنا جارا من عدوه وأحزابه من خلائقه، أن يفرط علينا أحد منهم، أن يطغى عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما نخاف ونحذر. نعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقام على الأرض إلا بإذنه من شر عدونا وجنوده وأتباعه من الجن والإنس والوحوش.
الوحوش وغيرهم من سائر المخلوقات من بشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس، فرد نظرهم في انتكاس وقلوبهم في وسواس وأيديهم في إفلاس وأوبقهم من الرجل إلى الرأس، لا في سال يقطع ولا في جبل يطلع، ب100,000 ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم كن جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك، تبارك اسمك ولا إله غيرك. اللهم منزل الكتاب، سريع الحساب، هازم الأحزاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم وانصرنا عليهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت عضدنا وأنت نصيرنا، بك نجول وبك نسول. اللهم اشف شأن كل من يعني بإقامة مركزنا هذا، اللهم افتح لهم وانصرهم على أعدائهم.
آمين. آمين يا
إن كان من الجن وإن كان من الإنس وإن كان من الحقد وإن كان من الحسد وإن كان من المرض وإن كان من السحر وإن كان من الساحر وإن كان من الجن وإن كان من الشيطان وإن كان من شيء ضار تعرفه، إنك على كل شيء قدير. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى دعاءنا هذا طرفة عين. أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
قبول بجاء الرسول منا دعاء ومن الله الإجابة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anatuambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wanadamu jukumu letu ni kuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwenye kumiliki majibu si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume alisisitiza kwamba Allah tabaraka wa taala anatuambia hajibu dua ya mwenye kusema nimeshaomba sana sijajibiwa. Bimaana huyu ni mwenye kukata tamaa na huwa dua yake haijibiwi. Kama umekwisha hangaika sana kwa waganga, kwa nani, ukaona bado hujafanikiwa, basi usikate tamaa ili ukaacha kujibiwa dua. Mwenyezi Mungu anajibu dua ya yule mwenye kuomba kwa imani na akaamini kwamba nitajibiwa, basi moja kwa moja biidhnillahi karim dua hii ni yenye kujibiwa. Kwa hiyo insha Allah, kama umeshahangaika sana hujapata nusura, usikate tamaa wala usiseme nishaomba sana sijajibiwa. La, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya lolote kwa kuwa yeye ni uwezo, ni kuweza, asiyeweza wala asiyehitaji kuwezeshwa. Kikubwa cha kufanya, angalia vipi utapata nusura, angalia vipi ni wapi sehemu sahihi ya wewe kuweza kupata tiba ima kuweza kuondosha matatizo yako biaunillahi taala. Cha msingi sana ni kwamba chukua namba hizo zinazopita hapo katika skrini yako, andika hizo namba vizuri, lakini ukishaandika hizo namba moja kwa moja funga safari. Baada ya kutupigia na kukupa maelekezo tunapopatikana, sisi tupo hapa Kigamboni Feri, lakini tupigie ili tukuelekeze zaidi. Na hapa ni watu wengi ambao tunawahudumia kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini usije bila ya kupiga simu. Tupigie simu kwanza, ili kwa sababu sisi tuna wagonjwa wengi, kuna muda tuna wagonjwa nje ya kituoni kwetu hapa, lakini pia muda mwingine tunakuwa safarini ndani na nje ya nchi kutokana na uhitaji wa watu wenye wanavyotuhitaji. Kwa hiyo usije ila uwe umetupigia simu. Chukua hizo namba, insha Allah tupigie, tutakuelekeza. Wewe uzito wa matatizo yako yasikushughulishe, mwangalie Allah na ukubwa wake, alafu uamini kwamba ya kwako ni madogo kuliko Allah, na uamini hapo itatosha wewe matatizo yako kuisha pale ambapo utapatiwa tiba husika. Adawau suluhu sihiri ni muhimu kwa ajili ya kuondosha sihiri, uchawi uliokuwa ndani ya tumbo lako. Lakini siku ya leo tunaishia hapa, ila insha Allah yako mazuri mengine yanakuja mbele. Kwa hiyo unapokuta mada zetu kuwa makini kuzifuatilia, utanufaika, utajua uliokuwa huyajui na utapata ufumbuzi wa yale yanayokusumbua biidhnillahi taala. Mpaka hapa tuseme wabillahi tawfiq, wallahu alam bisawab, insha Allah.